Kwa majina naitwa Hussein Nassor Amar, ni mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Nielezee kwa ufupi faida ambayo inapatikana kutokana na machimbo ambayo yako kwenye maeneo ya wilaya yetu ya Nyang'hwale na hususani kwenye kata hizi mbili, katikati ya kata ya Kafita pamoja na Izunya. Mimi kama mwenyeji lakini pia ni mwakilishi wa jimbo hili, nimeweza kujenga planti kubwa kwa ajili ya kunyanyua mapato ya mtu mmoja mmoja. Ningeweza kujenga planti hii maeneo mengine, lakini mimi nikasema kwa sababu ni mzaliwa wa jimbo hili na ni mwakilishi wa wananchi na ninayejua hali halisi ya wananchi wa huku, na kipato kikubwa cha maeneo yetu ya wilaya Nyang'hwale ni uchimbaji mdogo. Nikasema ni vyema sasa nikajenge planti hii ili niweze kushirikiana na wachimbaji wadogo kunyanyua vipato vyetu. Mfano leo hii nimetembelea kwenye huu mgodi wa Igalula ambao uko kwenye kata ya Kafita, tumepakana na Izunya, na mimi mgodi wangu ama planti yangu nimeijengea kwenye kata ya Izunya. Lakini mgodi huu una fursa nyingi, una wachimbaji wadogo ambao hawawezi kujiendesha, wanapochimba matirio yao wanataka wayauze. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, mgodi wangu utakapoanza, wale wachimbaji wadogo wenye mifuko yao michache michache, ili kuwawezesha, tutakuwa tunainua na kuweza kuzalisha. Lakini pia kuwekeza kwangu huku ni kunyanyua mapato ya halmashauri yetu. Leo hii ukiangalia kwenye vyombo vya habari, wilaya Nyang'hwale imeongoza katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zote za nchi nzima. Tumeweza kuongoza kwa 160%. Ni kutokana na machimbo na usimamizi mzuri kupitia waheshimiwa madiwani, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi na watendaji wengine wote, tumeweza kushirikiana vizuri kukusanya mapato ya halmashauri. Lakini kama unavyoona mgodi huu pia unaingiza pesa nyingi sana katika halmashauri yetu. Kama mlivyomsikia meneja, kila tunapokuja kuanza kufanya mgao, halmashauri haikosi chini ya shilingi milioni 5. Lakini pia serikali ya kijiji yenyewe inapata na wananchi wanapata, na mgodi wetu umetulia, hauna matatizo, hakuna magomvi. Hali ya usalama ni nzuri, ndio maana tunaendelea kufanikiwa zaidi kukusanya mapato. Kwa hiyo naiomba tu serikali na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 na Rais wetu Samia Suluhu awamu ya 6 kwa kuweza kusimamia vizuri sheria ya madini na kusimamia vizuri kabisa wachimbaji ili waweze kuongeza vipato vyao. Naishukuru sana serikali kwa kupunguza kodi mbalimbali na kuweza kuwahamasisha wananchi kuweza kutotorosha. Sasa hivi utoroshaji wa dhahabu umekuwa ni tuseme ni 98% hawatu hawatoroshi. Ndio maana serikali yetu sasa hivi inakusanya mapato mengi sana kupitia sekta hii ya madini. Na sisi kama Nyang'hwale tunajivunia kwamba tuna maeneo mengi sasa ambayo yanatuingizia mapato ikiwemo uchimbaji huu wa madini. Hatuna zao jingine zaidi ambalo linatuingizia zaidi ya pamba na mpunga, lakini sasa hivi zao ambalo linatuingizia mapato mengi katika halmashauri yetu ni uchimbaji huu wa madini aina ya dhahabu. Labda tu mtangazaji, kuhusu swala hilo la malazi ama huduma mbalimbali, naweza kusema kwamba tuko vizuri kwa sababu tuna senta yetu kubwa pale Karumwa. Sasa hivi watu wengi wameweza kuwekeza nyumba za kulala wageni, lakini bado kuna mapungufu kidogo kwamba sasa hivi nyumba za kulala wageni zimezidiwa, ni kutokana na maeneo kuwa mengi ya uchimbaji na wananchi wengi wamekuja katika eneo letu hili. Kwa hiyo tunapenda kutoa taarifa kwamba tunawakaribisha wawekezaji ambao wako tayari kuja kuwekeza Nyang'hwale kwa ajili ya nyumba za kulala wageni, lakini pia sehemu ya kupata chakula na sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo wawekezaji ambao wako tayari, Nyang'hwale iko wazi, tuwakaribishe sana. Kwa kweli nyumba zetu za kulala wageni pale Karumwa Center sasa hivi hazitoshelezi, maeneo ya chakula pia hayatoshelezi kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanakuja kufanya kazi ya uchimbaji katika wilaya ya Nyang'hwale.